Ambayo hata wachezaji ambao wanawasajili, yes,
Ni wakati wa mabingwa Alex kwenda kupatiwa medali zao za dhahabu, na anaanza mlinda mlango huyo wa kikosi cha RS Berkane Hamiani, lakini vile vile RS Berkane wao watapata zawadi pia ya fedha ambazo ni USD milioni 125,
Hamiani.
Hizo ni dola za Kimarekani
Ukileta Tanzania bilioni ngapi hizo?
zaidi ya bilioni 2 za Kitanzania.
zaidi ya bilioni 2. Ni pesa nyingi ukizipata kwenye klabu zetu hizi za Kiafrika, ni kwamba ni pesa ambazo zinakusukuma kupush ile bajeti ya klabu ya msimu, kwa sababu ukiwatazama pia timu kama Berkane ni timu ambayo hata bajeti yake ya msimu ni kubwa sana. Angalia hata wachezaji ambao wanawasajili, lakini angalia salaries ambazo wanazilipa kwa kila mchezaji mmoja mmoja, ni kwamba bajeti yao ni kubwa. Kwa hiyo kwenye pesa hiyo ni kwenda kuongeza, kuendelea kujazia zile bajeti ambazo wanaendelea kuzitengeneza msimu kwa msimu, kwa sababu ukitazama timu kama hizi ni timu ambazo pia hazitaki kushuka kwenye bajeti ya kila siku, wanataka kuongeza bajeti ili kufanikiwa zaidi. Kwa hiyo wanachokifanya hapa sasa hivi ni matokeo ya ile bajeti kubwa ambayo waliifanya hapo nyuma, uwekezaji mkubwa ambao waliufanya ndio ambao kuja kuwa na faida kama hizi. Kwa hiyo hiki ambacho wanakipata leo pia ni sehemu ya kwenda kuongeza pia bajeti ya klabu, kwa sababu tayari fedha inaongezeka, na fedha inapoongezeka maana yake naona unajitanua zaidi kuona namna gani ambavyo unaenda kupata wachezaji wenye quality nzuri zaidi ili uweze kushindana kwenye michuano mikubwa kama Champions League. Unajua ukitazama kama Berkane sasa hivi lengo, ndoto yao kubwa tena ni kuhamia kwenye klabu bingwa ambapo wameonekana kama ameshindwa kupenetrate vizuri. Kuna vilabu vikubwa vimekaa huku ni kama vimejenga utawala wao.
Utawala wao.
Kwa hiyo ili uweze kwenda kuwakuta wale watu ni lazima uongeze pia kwenye uwekezaji ambao unaofanya, uongeze mara mbili zaidi uweze kufanikiwa zaidi. Kwa hiyo wao kwao ni mafanikio makubwa.
Nimeona Muzungu pale anapita na bendera yake ya Kongo, Tuisila Kisinda,
Yeah.
Yeah.
na mtafuta Fiston Abdulrazak.
Yupo ameonekana pale, yupo na atapita kwa sababu alikuwa kwenye orodha ya wachezaji wa kushiriki Champions ya shirikisho.
Yupo. Yeah. Yes.
Kwa hiyo yupo, nilimuona pale. Kuna muda wakati mechi imemalizika nilimuona akiwa amevalia
Huyo huyo Kisinda anaenda kupiga picha na kombe.
Yeah, mwache apige picha.
amevalia
Mutajuaje sasa?
Anatamba.
Juu ndo vile.
Na kama Chama naye asingeondoka sasa hivi angekuwa anavaa medali.
Angekuwa anavaa medali, yes.
Yes, angekuwa anavaa medali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa bahati amerudi Tanzania sasa kuchukua medali. Sasa hivi hata alipokaa anatazama mechi binafsi, yani naamini kwamba rohoni kuna kitu kitakuwa kinamgusa. Anakifeel. Unajua mchezaji pia fahari yako kubwa ni kuvaa medali.
Kama amepishana na gari la mshahara.
Kapishana nalo. Unajua kwa mchezaji pia
Kwani wachezaji wa mkopo huwa medali zao haziwekwi?
mkopo kivipi? Kivipi?
Hivi Chama wamemnunua wamerudi kwa mkopo.
Tayari Chama alishaondoka. Kwa hiyo maana yake ameshajiondoa tena
hawezi kuhusika kwenye, yeah.
Okay.
Yes.
kwenye club.
Na unajua fahari kubwa ya wachezaji pia ni kuvaa medali. Yes, ukiwa Ulaya fahari yako kubwa ushiriki Champions League na uvae medali au Europa League. Ukiwa Afrika pia fahari yako kubwa ya uheshimike zaidi uvae medali ya Champions League kwa maana ya CAF Champions League au uvae medali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo kwa Tuisila kama mchezaji tayari ameshafikia malengo ya kwake binafsi. Kinachobakia ni kufikia sasa pale ambapo anapahitaji zaidi, kwa maana mafanikio zaidi ya haya ambayo tumeyaona hapa. Lakini ukitazama kwa wachezaji wote tayari furaha wanayo, kwa sababu tayari wameshafanikisha yale malengo ya klabu. Lakini naamini kwamba huu ni mwanzo mpya pia wa ujengaji wa kikosi cha Berkane na ni mwanzo mpya pia wa ujengaji wa kikosi cha Orlando Pirates. Tayari wameshajua nini sehemu gani ambao wamefeli na warekebishe sehemu gani ili kama watafanikiwa kurudi kwa msimu ujao, maanake waendelee kurudi na kufanya vizuri zaidi. Lakini kwa namna ambavyo tukio lenyewe linavyofanyika ni tukio ambalo kwa msimu huu pia limekuwa tofauti kidogo. Umeona hata jinsi ya ugawaji wa medali ni tofauti na msimu uliopita. Kuna vitu vimebadilika pia. Uwanja, watu walikuwa na mashaka kwamba labda pengine uwanja usingekuwa na pichi nzuri, lakini tumeona jinsi ambavyo mpira tumeshuhudia mpira mzuri sana kutokana na pichi pia ya uwanja. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo kwenye fainali hii ya leo vimevutia watu wengi.
Hai, hapo namuona Rais wa CAF Patrice Motsepe akimkabidhi tuzo nahodha, kwa sababu nahodha ndo anakuwa wa mwisho ili akabidhiwe na kombe kabisa, apelekee na wenzie wakafurahie mwali wao.
Yeah. Yeah.
Wamefanya kazi kubwa sana, lakini vile vile wanaendelea kupongezana pamoja na viongozi wengine hapo. Nadhani wanajipanga kwa ajili ya Motsepe kuweza kutoa sasa kombe kwa nahodha wa RS Berkane.
Yeah, nafikiri ni nafasi nzuri kwa klabu ya Berkane Kwa safari nzito ambayo ameweza kupitia mpaka kufika hapo, na sherehe hizi zinakuwa ni kubwa kwenye memory kwa sababu mtu anakuwa anakumbukiza alipotokea mpaka hapa alipofikia, na nafikia ni malengo makubwa sana ya Berkane kuweza kutawala michuano hiyo ya klabu bingwa ya shirikisho, kwa sababu ndio sehemu ambayo wanahisi inaweza pia ikaweza kuwapa nafasi kubwa, kwa sababu ukiangalia Raja Casablanca alikuwa bingwa msimu uliopita, msimu wa mwaka juzi pia alikuwa mabingwa RS Berkane. Kwa hiyo ni klabu ambayo tayari imeshafikisha malengo ambayo walikuwa wamejiwekea kwa muda mrefu, na utawala kama hivyo unaendelea kuwa kusini mwa Afrika.
Haya, wanafurahia mwali wao wameweza kumchukua na bwana Tuisila Kisinda pale pamoja na wachezaji wengine wa RS Berkane na viongozi wakifurahia kuweza kumnyakua mwali wao kwa mara ya pili sasa.
Hivi bado ni mwali eh? Bado ni mwali. Fiston Abdulrazak huyo hapo bwana, lakini namuona hana medali.
Mwali wao yuko wapi?
Ana tule na nilio ya utambuzi, hana medali Fiston Abdulrazak huyo hapo.
Unataka kusemaje?
Asijataka labda hakuwa katika orodha ya hao wachezaji. Si kwa kunakuwa kuna idadi ya wachezaji ambao wanatakiwa wabebe hizo medali. Sijamuona kuwa na medali yule pale. Utamuona vizuri hapo. Hana medali, ana ile na nilio tu ID ya utambulisho kwamba
Bench. Huyu hapo mbele huyo. Lakini amesherekea ubingwa.
ya na yupo kwenye ya imeongezeka.
Kwa hiyo CV imeongezeka.
Maana si wataalamu utaandikiwa pale kwenye kwamba Fiston Abdulrazak alisaidia Wikipedia hapa na kuupdate hiyo, alisaidia RS Berkane
Sasa hivi Wikipedia.
Hivi lakini Fiston si aliingia dirisha dogo la usajili eh?
kutoa ubingwa.
Nakumbuka kama aliingia Januari ile.
Lakini ameshakaa benchi kwenye mechi.
Yeah.
Yeah.
Yeah, si mechi ya
Ah.
Kuna mechi alikaa bench.
alikaa benchi, nafikiri mechi ya away ya Simba alikaa benchi, na sio hiyo tu moja. Mechi ya huku naye pia alikuwepo lakini hakucheza.
Yeah.
Yeah, ni mchezaji ambaye hakuwa na shida, lakini hatujui kwenye haya masuala ya zawadi ama anayo ameweka mfukoni, lakini hatujamuona pale kwenye wachezaji kupita, hakuonekana.
Wewe kwa unavyomwangalia Fiston angeweka mfukoni kweli? Ibenge bwana, ajali yake imemletea baraka. Bado na yuko na ki support shingo chake ile.
Ya yupo bandage nzito ile ya shingo na ameweza kutoa hilo taji.
Kini
Nafikiri ni furaha sana kwake. Amepambana na nchi yake ya Kongo kupitia vilabu vya AS Vita, lakini haikuweza kuwa bahati. Amehamisha maisha yake na tayari unajua tayari kidogo alisha heshima yake ilianza kushuka Kongo, kuonekana kama ni kocha ambaye ameshakuwa wa kawaida, lakini sasa hivi ameenda katika nchi nyingine yenye mipango mikubwa na ameweza kuchukua huo ubingwa wa michuano hiyo na amekuwa ni moja kati ya kocha mwenye heshima.
Wa mchongo wa kawaida tu. Haya bwana, fainali tumeshuhudia na hapo mabingwa wakitembeza kombe lao kwa mashabiki wao ambao waliojitokeza na haswa wale supporters ambao walivaa t-shirt za rangi ya machungwa
Wamejitokeza. Yeah.
wakisapoti timu ya RS Berkane, lakini vile vile uwanja bado una watu, kumaanisha kwamba
Watu wameondoka wengi sana hapi kwa sababu mashabiki wengi ambao walikuwa pale walikuwa wanashabikia Orlando.
hivi yule amepata jezi yake, yule alitaka jezi ya Olisa.
Na hatujajua, inaweza kama amepata, lakini hajajua kwa sababu mashabiki wengi ambao walijitokeza pale wengi walikuwa wanaiunga mkono sana Orlando Pirates.
Orlando Pirates.
Kwa hiyo ndio maana umeona baada tu ya penalti kumalizika kila mtu ameanza kunyanyua vilago vyake na kila mtu akienda kwa wa Mbagala, wa Gongo la Mboto, wa Geza Ulole, wa Geza Ulole, wa Tegeta, Bunju, wote wameweza kuamka haraka haraka kuweza kuondoka.
Refa maliza mechi, tunakaa mbali.
Ni ngumu kuangalia sherehe za mwenzako, ni ngumu sana. Yeah.
Haya bwana, hapo naona nilikuwa nashuhudia mtu anamwaga maneno hapo miongoni mwa Bwana.
Yeah.
Ni saa 7:17. Kwa niaba ya wote ambao wameweza kufanikisha shughuli hii ya siku ya leo, mimi ni Happy Moji kwa niaba ya Fantastic Gwamaka pamoja na Alex Ngereza, tunakutakia usiku mwema.